Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iliandaa mwongozo wa uanzishaji na usajili wa shule uliotolewa mwezi Novemba mwaka 2020. Mwongozo huo umeelekeza bayana kuwa kibali cha kutoa huduma ya kulaza wanafunzi wa bweni kitatolewa kuanzia darasa la 5 na kuendelea. Aidha, huduma ya bweni itatolewa kwa kibali maalum kwa wanafunzi wanaosoma chini ya darasa la 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutolewa kwa mwongozo huo, pia serikali imetoa waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2023 unaoelekeza wamiliki wa shule wasiokuwa na kibali maalum cha kutoa huduma ya bweni kwa wanafunzi walio chini ya darasa la 5 wasiendelee kutoa huduma hiyo. Aidha, kwa kushirikiana na wadau wa elimu, wizara inakamilisha kuandaa vigezo vitakavyotumiwa na kamishna wa elimu katika kutoa kibali maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujulisha bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kudhibiti tatizo la watoto chini ya darasa la 5 kusoma shule za bweni kwa kuhakikisha kuwa inafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara, na shule itakayobainika kukiuka maelekezo haya itachukuliwa hatua za kinidhamu na kisheria ikiwemo kufutiwa usajili. Nakushukuru Mwenyekiti.
Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni vigezo vipi vinatumika kwa ajili ya kibali maalum kutolewa kwa shule za bweni? Lakini swali la pili, kwa kuwa waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2023 umetoa maelekezo wamiliki kuwa na kibali kwa ajili ya shule za bweni, je, ni hatua zipi zimechukuliwa kwa shule ambazo zimekiuka agizo hili? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lucy kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi kwamba vipo vigezo ambavyo kamishna wa elimu anatumia, lakini hivi sasa tunahuisha vigezo hivyo, na nimesema kwamba wizara kushirikiana na wadau inakamilisha kuandaa vigezo vitakavyotumiwa na kamishna wa elimu katika kutoa vibali hivi maalum. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kufanya uhuishaji wa vigezo hivi, na mara vitakapokuwa tayari basi umma utajulishwa juu ya vigezo hivi ili iweze kufata wakati wa kuomba vibali hivyo maalum. Lakini katika swali lake la pili anataka kujua hatua zipi zilizochukuliwa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge wale wote ambao walikuwa wanaendesha shule hizi kinyume na utaratibu wameweza kupewa notice, lakini vile vile wadhibiti wetu ubora wameweza kutembelea maeneo hayo na kuweza kujiridhisha juu ya huduma ambazo zinatolewa hapo, na baada ya kuona hali ilivyo basi tutachukua hatua mara moja. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwa nauliza, je, serikali haioni haja sasa ya kufanya utafiti kujua watoto wangapi waliopo bwenini wanafanyiwa ukatili wa kijinsia?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Dr. Tea Ntara kama ifuatavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa vile Mheshimiwa mbunge anaomba serikali iweze kufanya utafiti, ni muondoe hofu, serikali iko tayari kuchukua ushauri wake tuweze kufanya utafiti wa kuweza kujua namna gani athari zinazotokea katika unyanyasaji wa watoto wetu katika maeneo aliyoyataja. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.